Achana hayo mtazamaji, ni kwamba maelfu ya watu walijitokeza kumpa mkono wa buriani bingwa wa riadha Agnes Tirop aliyeuawa nyumbani kwake mjini Iten, kaunti ya Nandi.
Na John Wanyama alihudhuria mazishi yao katika kijiji cha Kapnyamisa, kaunti ya Nandi na kuandaa taarifa ifuatayo.
Kila aliyezungumza alimumiminia sifa sufufu mwenda zake Agnes Tirop kwa bidii yake na kujitolea kupeperusha bendera ya Kenya katika rubaa za kimataifa, huku wengi wakitaka haki itendeke kwa familia ya Agnes aliyepatikana ameuawa kwa kudungwa kisu chumbani mwake mjini Iten, kaunti ya Elgeyo Marakwet.
Wazazi msituachilie, relative, mtuongeleshe, we are still young.
That need to be heard as women. We need people to understand that we are not tools. We are not anyone's property.
Wanariadha wanasema wakati umefika kuwalinda kikamilifu wanariadha.
In the name of women representatives, where are you? Because you are powerful women. You are powerful when it comes to politics, but you are not powerful when it comes to women issues.
Viongozi waliohudhuria mazishi ya Agnes walishtumu serikali kuu kwa kutohusika kwa vyovyote kwenye mipango ya mazishi ya Agnes Tirop.
If you were to cost how much it would take to sell a nation and have their national anthem sung globally, kwa hiyo muda kidogo ilikuwa inafanywa kule Tokyo, it will cost us billions of shillings.
We have a lot of talent in this country, ladies and gentlemen. We need to put our head together and see how we can improve the athletics.
Sasa wewe CAS ukituletea kutusomea karatasi hapa, hakuna kitu yote mnatoa kama serikali kuu.
Kuna mafisi wanategea sana kuumiza wakimbiaji wetu.
Agnes alizaliwa tarehe 23 Oktoba, akabatizwa tarehe 23 Oktoba na amezikwa leo tarehe 23 Oktoba nyumbani kwao katika kijiji cha Kapnyamisa, kaunti ya Nandi. Safari ya mwanariadha tajika ulimwenguni Agnes Tirop imekamilika hii leo, huku wengi waliozungumza wakisema kwamba serikali inafaa iweke mikakati kuhakikisha kwamba hakuna dhuluma dhidi ya kina mama, hususan walioko kwenye ndoa na mahusiano. John Wanyama, runinga ya Citizen, Kapnyamisa, Nandi.